Kwa jina ninaitwa Nuru Ali, ni mke wa Ibrahim Musa Makange almaarufu kama Sheikh Ibrahim Musa Makange. Sheikh Ibrahim Musa Makange ni mgonjwa, anasumbuliwa na magonjwa yafuatayo. Kwanza, ana kisukari. Pili, moyo wake umetanuka. Tatu, figo zake zimefeli. Nne, amepoteza nuru ya kuona vizuri, haoni sawa sawa. Unaweza ukapishana naye vipi asikujue. Sukari ilimpata tangu mwaka 2007, aligundulika na sukari. Tukaenda na ile hali ya kutibiana sukari kwa dawa zote za kisuna za hospitali, lakini sukari iliendelea na ikaendelea, iliendelea na ilisababisha kupata presha. Tukaanza kwa matibabu ya presha hospitali ya Muhimbili, katibiwa presha. Baadaye hali ikawa sio nzuri, tukarudi Morogoro tukakaa, tukarudi tena Dar es Salaam huku tukakaa. Muhimbili wakagundua kuwa amepata tatizo la figo na figo zote mbili zimefeli. Kwa hiyo tukaanza kufanya matibabu ya dialysis. Takriban miaka 3 sasa anafanya dialysis kwa wiki. Wanaojua kwa wiki wanaenda, anaenda mara tatu kwa wiki, anaenda Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Na kila anapokwenda lazima uwe na shilingi 200,000 kwa ajili ya kufanya hiyo dialysis, mbali na matumizi mengine ya dawa na vitu vingine vyote, mlo wake, dawa zake. Ile 200,000 lazima iwepo kwa ajili ya kufanya dialysis. Na asipofanya dialysis anavimba mwili, mwili unajaa maji, yale maji mpaka wakati mwingine anachana ngozi, yanatafuta pa kutokea, kwa anapata mpaka vidonda. Kwa sasa tuko Dar es Salaam hapa hapa katikati hapa, kama takribani miezi 2 alipatwa na shida tena. Kuna kitu kinaitwa fistula. Hiyo ni njia ya kusafishia damu kwa ajili ya figo. Ile fistula ilivimba ya kwanza ikapasuka, akafanyiwa upasuaji wa kutoa hiyo fistula na kuweka fistula nyingine. Tumekaa kama wiki 2, ile fistula ya pili nayo pia ikapasuka. Naposema kupasuka, ina maana ikipasuka anamwaga damu nyingi. Akafanyiwa upasuaji tena mwingine, ambapo sasa hivi kama siku 5 hivi katoka pale Jakaya, alilazwa pale Jakaya. Alhamdulillah, anaendelea vizuri, hayuko vibaya sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu alikuwa hawezi kukaa, hawezi kutembea. Sasa hivi anakaa na ameanza kuvuta hatua, anatembea kwa kiasi chake. Sheikh Ibrahimu ana watoto na yeye ndio tegemezi, yeye ndio baba, yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo Ibrahim kwa sasa hivi hawezi kufanya kitu chochote, kwa sababu kwanza mkono wake wa kushoto aliokuwa fistula haruhusiwi kuinua kitu kinachozidi kilo 5. Na yeye alikuwa akifanya biashara zake, alikuwa akibeba vitu vyake mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi hawezi chochote yani. Hawezi kwa maana hawezi, yeye anakaa tu. Tumekaa naye hapa, madaktari wametushauri kuwa huyu sasa stage aliyofikia anatakiwa abadilishiwe figo. Sawa, tumempata mtu ambaye anaweza akatusaidia kubadilisha hiyo figo ambaye ni ndugu yake, lakini hapa kuna gharama za kubadilisha figo. Yeye mwenyewe tulishamfanyia vipimo yeye mwenyewe huyu Ibrahim. Ameonekana kuwa yeye anaweza kubadilishiwa figo, anasaidilika, yani anasaidika. Anaweza kupatiwa figo nyingine kutoka kwa mtu mwingine.
Lakini gharama za figo yenyewe kubadilisha figo zinafika milioni 40. Na huyu ambaye anataka kumchangia figo huyu naye pale ana vipimo vyake ambavyo bado hatujajua uhalisia vipimo vyake vitakuwa kiasi gani, kwa sababu zoezi tuliliahirisha baada ya kutokea hii matatizo aliyopata kwa muda huu ya kupasuka pasuka mirija yake. Kwa hiyo tunatarajia baada ya muda tutaanza tena prosesi za kuanza huyo mtu anaitwa donor ambaye anaweza kumpa yeye figo. Tuanze prosesi naye tujue atapimwa kwa shilingi ngapi, atapimwa nini ili aweze kupata figo huyu Sheikh Ibrahim. Ombi langu kwa Watanzania bila kujali itikadi zao, tulikuwa tunaomba msaada wa milioni 40 ili tuweze kumbadilisha figo huyu Ibrahim ambaye ni mume wangu mimi, kwa sababu kiukweli huko nyumbani yani hakuna kinachoendelea. Sisi na hospitali, hospitali na sisi. Kila baada ya siku moja lazima muende hospitali. Hiyo ni kwa ajili ya dialysis tu. Hajatokea sijui kwenye kliniki ya pressure, kliniki ya macho, vyote hivyo anafanyia pale Muhimbili. Maana macho yake nayo pia wakati yana vidonda ndani kwenye macho kuna vidonda, ndio maana akapoteza nuru ya kuona. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wasiokuwa Waislamu, viongozi wa nchi, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na kuomba utusaidie ili tuweze kuokoa maisha ya Mtanzania huyu. Kwa hivi sasa biashara zetu zimesimama na tuna watoto watano. Kuna mmoja anasoma chuo lakini inabidi ameahirisha mwaka kwa sababu ya kipato, hatuna hela za kumlipia. Kuna watatu wanasoma sekondari na kuna mmoja anasoma shule ya msingi. Kwa sababu baba ndo mtafutaji, watoto wale wanapata tabu sana kwenda shule, mara wamerudishwa, mara wamefanywa hivi, mara hivi. Na shule wanazosoma baba yao aliwasomesha shule hizi za private na kuwatoa kule tena. Sasa hivi kwa mfano mwingine yuko darasa la 4, kumhamisha inakuwa vigumu. Kuna hao wengine wako form 3 ndo wanaingia form 4, na huyo dada yao yuko chuo, dada yao yuko nyumbani sasa hivi hajaenda chuo.
Bismillahi rahmani rahim. Naam, ndugu zangu, kwanza niwashukuru kwa kufika eneo hili, kwa kutukimbilia baada ya kusikia taarifa ya ndugu yetu Ibrahim Makange. Nadhani awali mmemsikia mkewe amezungumza kwa kina kuhusu ugonjwa wa mumewe toka ameanza kuumwa mwaka 2007 mpaka leo, alipoanza kuumwa sukari ambayo baadaye ilimpelekea presha na baadaye presha ikaleta matatizo ya figo. Ndugu Ibrahim Makange kama mtu wa familia ambaye mkewe amezungumza kwa niaba ya familia, lakini vile vile Makange ni kiongozi wa dini. Makange ni mtu ambaye anafanya juhudi katika dini yake. Utaona picha tutakazozionyesha hapo za Makange wakati akiwa kwenye shughuli zake za dini. Mpaka sasa tukimzungumzia Makange ambaye ni mgonjwa anayetakiwa kubadilishiwa figo, ambaye kila baada ya siku moja ya pili anatakiwa akafanyiwe dialysis. Kwa maelezo ya mkewe amesema ni 200,000 kila baada ya siku moja inatakiwa ipatikane, kwa wiki manake ni 600,000. Lakini wakati huo huo zinatofautiana, ukienda hospitali nyingine kama pale Jakaya ni 300,000. Kwa hiyo itategemea dialysis hiyo amefanyiwa hospitali gani kwa wakati upi. Lakini Makange huyu tunayemzungumza ni Makange ambaye amefanya juhudi katika nchi hii ya kujenga misikiti akiwa kwenye harakati zake za dini, na mpaka hivi tunavyozungumza ameshajenga karibu misikiti 117. Kwa hiyo lengo, ndugu zetu Watanzania wenzetu, Waislamu kwa Wakristo, viongozi na raia, tunaomba msaada wenu, tumsaidie huyu ndugu yetu kwa sababu gharama za matibabu ni kubwa mno. Ibrahim Makange alikuwa ni mtu mwenye biashara zake na ni mtu ambaye anatafuta kwa namna Allah alivyomjalia, lakini mpaka sasa kwa sababu ya matibabu ameuza baadhi ya mali zake. Alikuwa na gari ameuza, biashara zake zimefilisika kwa sababu kila siku yeye ni mtu wa hospitali. Watoto sasa anashindwa kusomesha. Kwa hiyo tuwaombe ndugu zetu, fedha inayohitajika kwa ajili ya kubadilisha figo tu, wacha gharama zingine, ni milioni 40 kwa mujibu wa maelezo ya madaktari. Mtu wa figo yupo, lakini milioni 40 hakuna. Hizo ni kwa ajili ya kubadilisha figo. Kabla ya kubadilishiwa figo, kila siku anakwenda kwenye matibabu. Hivi juzi alikuwa anadaiwa karibu milioni 4 ambazo zimepatikana kwa njia ngumu sana. Ndugu wameshachangishana mpaka wamefika mahala na wao hali imekuwa mbaya. Kwa Makange sasa hivi ni mtu yupo, akitoka hospitali atakuja nyumbani, siku ya pili anakwenda hospitali, hali yake sio nzuri. Tunaomba msaada, tumsaidie ndugu yetu. Kila mmoja, kila Mtanzania atakayeguswa na jambo hili. Lakini ndugu zetu viongozi wa nchi, wa serikali, tunawaomba sana tumsaidie ndugu yetu Ibrahim. Ni ndugu yetu Mtanzania mwenzetu mwenye jitihada mbalimbali, lakini ni kiongozi pia wa dini. Yoyote atakayeguswa, namba yake hiyo tunaweka hapo ya simu kwa ajili ya yoyote atakayekuwa na mchango wake aweke humo. Lakini pia ukiona kwamba unahitaji kuja kumuona moja kwa moja na kutoa msaada wako, basi fursa pia hiyo ipo. Kubwa ni kwamba tuhakikishe namna gani tunafanikisha lengo la kutibiwa ndugu yetu. Gharama ni kubwa, milioni 40 kwa sasa ni nyingi, lakini ni ndogo ikiwa tutashirikiana. Ukiwa una 100,000, mwingine akatoa 200,000, mwingine 30,000, tukipatikana wengi ni pesa ndogo. Lakini kwa kuitoa mtu mmoja sasa hivi ni pesa nyingi sana, milioni 40, na haswa mtu mwenyewe ameumwa ndani ya miaka mitatu, kila wiki anafanya dialysis mara tatu. Utaona miaka mitatu kila wiki utoe kuanzia 600,000 mpaka 9. Hiyo ni kwa ajili ya matibabu, ukiacha zile gharama zingine ndogo ndogo, ukiacha kulazwa. Kwa ndugu zangu, tatizo tunalo ni kubwa kwa ndugu yetu Sheikh Ibrahim Makange. Tunawaomba Watanzania wote mtusaidie, kwa kila mwenye uwezo na kila aliyeguswa atoe mchango wake inshallah. Kwa yoyote yule atakayeguswa na swala hili akawa tayari kuchangia, basi nataja namba hapo za ndugu yetu Sheikh Ibrahim Makange. Hizi ni za kwake moja kwa moja na jina linatokea la kwake. Namba ni 0719 73 67 67, 0719 73 67 67. Hizo ni namba za simu za Tigo. Hiyo ni namba ya simu ya mtandao wa Tigo. Unaweza kutuma moja kwa moja na jina litatokea la kwake mwenyewe mgonjwa Ibrahim Makange. Lakini pia kuna namba akaunti ya benki 0932 35 3001, 0932 35 3001.
Hiyo ni namba ya akaunti ya benki ya PBZ. Hiyo ni namba ya akaunti ya PBZ. Naam, shukran sana kwa kunisikiliza.